Asante. Jambo la kwanza na mimi mwenyewe nimesikia kwenye vyombo vya habari kama vyombo vingine, na utaratibu wa chama chetu ni pamoja na kumkabidhi mbunge hiyo barua ya kufukuzwa kwake wanachama, alafu baada ya hapo nafikiri hatua nyingine zitafuatia. Kwa hiyo naamini chama kitamwandikia spika, spika naye atatoa maamuzi. Lakini kwa mara ya kwanza, pamoja na kwamba nimesikia kwenye vyombo vya habari, kitu ambacho kimenishangaza ni uamuzi wa kitoto, naweza kuita uamuzi wa kitoto wa chama cha Chadema, kwa sababu huwezi kumfukuza mtu ambaye hujamuita, hujampa mashtaka yake. Maanake haya mambo yote nilipaswa kuelezwa kwamba bwana, kosa lako ni hili, ninatakiwa, kuna utaratibu wa kujieleza, kuna utaratibu wa kumhukumu mbunge. Kwa hiyo ule utaratibu wote haujafanywa, na ndio haya mambo ambayo siku zote tumekuwa tukiwaeleza wananchi kwamba udikteta unaofanyika ndani ya vyama hivi vya upinzani watu hawawezi kujua, lakini hususan chama chetu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwanza sisi kuja bungeni tulikuja kuwakilisha wananchi. Sasa wananchi wa Momba leo wanashangaa kwamba mbunge amefukuzwa wanachama kwa sababu tu nimekuja kuwatetea wananchi. Kwa hiyo mimi naweza nikaita ni uamuzi wa kitoto, na ninafikiri mwenyekiti Mbowe ajitafakari upya. Chama kimemshinda, ni wakati wake kuachia ngazi, kuachia kwa watu wengine waweze kukijenga. Asante.
Nini sasa mustakabali wako wa kisiasa?
Nitatoa tamko langu baada ya siku chache zijazo, maana naendelea kutafakari. Nitatoa mwelekeo kwa sababu mimi bado kijana na bado nahitaji kuendelea kuwawakilisha wananchi wangu. Nitafanya hivyo na wananchi watapata majibu ndani ya siku chache sana.